Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusu Gwajima. Gwajima ni nani? Nani yuko nyuma yake? Hii nguvu anayoitumia leo, nani anayempa? Tutakuwa na taifa la namna gani ambalo mtu mmoja aliyejificha upenuni mwa Bwana Yesu anatumia dini kama kisingizio kuja kutoka mbele na kuiamuru serikali kitu cha kufanya? Huyu ni nani? Ameeleza ndugu yangu hapa. Moja ya hoja zake anasema, tutapateje wapiga kura? Wale waliokatwa wanajisikiaje? Allah, huyu amechanganyikiwa. Uchaguzi uliopita hakuna mtu alitaka yeye awe mbunge.
Ni kweli.
Tumuulize leo Gwajima, yule wa kwanza aliyekatwa, wa pili na watatu wanajisikiaje?
Kaachwa. Wote wameachwa.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapenda haki, kwa nini usingemwambia aliyepitisha jina lako wakati hujafanikiwa kushinda kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nazingatia haki, hii sio haki yangu?
Hukustahili. Ni kweli. Ni kweli.
Watu wakawe wamedanganywa we. Sasa huyu bwana akaona kabisa hapa sitoboi, ndio akaanza kuleta hizi taharuki. Juzi ametumia kifungu cha Biblia kinasema, onywaye mara nyingi huku akishupaza shingo yake, Suleimani anaandika, itavunjika ghafla na hatopata dawa tena. Lakini mimi nampa akasome kitabu cha Warumi 13. The Bible says kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, maana kila mamlaka imewekwa na Mungu na hiyo iliyopo imetoka kwa Mungu. Alafu anasema yeye aasiye mamlaka hushindana na neno la Mungu.